Sifa. Ibada imekuwa tu ni ya Sunday. Na wakati kwa wakati kama kuna chama watu waambiwe tuombe kwanza ndio tuanze. Watu wamekuwa na mambo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni vijana wanasema tunajituma. Haleluya. Kama ni wamama wanasema tunatoka. Wameacha mambo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuhubiri sana, lakini nataka nipeane mambo matatu yatakayoongoza maisha yako kwa maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Na neno likanijia likaniambia, ambia watu. Ambia watu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 48. Wacha tuanze na Isaya 55 verse 6. Isaya 55 verse 6 ndio tulikuja kwa Isaya 48. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuachie jambo moja mchana wa leo. Mungu anataka umtafute. Mungu anataka watu wamtafute. Lakini sasa watu wameacha wanatafuta kazi. Watu wameacha Mungu wanatafuta mambo mengine ya juu juu katika dunia hii. Mambo watu wametaka wakuwe famous. Watu wanataka wakuwe ma celebrity. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka vyeo vya juu. Lakini Mungu anasema, Bwana Yesu asifiwe, nitafuteni Bwana, mtafuteni Bwana madamu anapopatikana, muiteni madamu yu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anasema watu wamtafute? Kumaanisha kuna wakati Mungu anakuwa mbali na wewe. Haleluya. Mtu unasema tu ninaishi kwa neema, lakini uishi karibu na Mungu. Hutaki kumtafuta Bwana. Unataka uombewe, ukikosa muujiza hapa utatafuta kwingine. Mara nyingine ikishindikana utatafuta mganga. Yaani unatafuta vitu vya hapa. Na Mungu anasema nitafuteni, mtafute Bwana madamu anawapa. Seek the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wakati uliokoka na wakati ulipoitwa ukakuja kwa wokovu, umewahi chukua madakika ngapi kumtafuta Bwana? Wacheni tu eti Mungu nataka kazi, ndio unamuita Bwana kabisa, mimi Mungu nataka ndoa, mimi Mungu nataka ha. Ni wakati gani umetenga unamwambia Mungu nakuhitaji tu? Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekataa kumtafuta Bwana, wametafuta mambo ya dunia. Na Mungu anakuita, anakuambia, akaambia Isaya, waambie mtafuteni Bwana wakati yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya sasa imepiga watu kwa sababu waliacha Mungu akakaa mbali na wao. Sasa tunatembea tu, tunatembea tu, lakini tuko mbali na Mungu. Niambie saa hii ni vile niko hapa, niite pastor. Pastor, unasikia je nimesema? Hivyo ndivyo tumekuwa. Sasa unajaribu kuita kwa umbali na unaita bila nguvu. Maana uliacha ukaenda mbali na Mungu. Mungu aka keep distance. Hallelujah. Nataka uangalie maisha yako kama Mungu ako karibu. In fact, ukifikiwa tu saa hii, huyu Mungu utamuita Mungu aitike kwa wakati ama atakuwa ako mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Chairman, wacha kutafuta mambo mengi sana. Tafuta kwanza Mungu wakati anapopatikana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu pia akakuja duniani, akaangalia watu wameweza kumfuata, umati mkubwa unamfuata, watu wanakula mikate na samaki, wanasema huyu ndiye Yesu, huyu ndiye Mesaya. Tu wanataka waone akiponya viwete. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka Ona akifungua watu macho. Ndio Yesu akawaambia kwamba wacheni na hii mambo mnafanya, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Unapomtafuta Bwana unatafuta ufalme. Haleluya. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na yote ambayo mnatafuta mtaongezewa. Yesu mwenyewe akasema kwa kinywa chake. Lakini kanisa la sasa tunahitaji kutambulika. Unajua pastor ananitambua. Unajua mimi nikipigia pastor simu hata saa 7 ya usiku anachukua. Unataka ukuwe na cheo uonekane. Unataka ukuwe mwimbaji, ukuwe juu kuliko wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua na mimi najuana na manager. Ukinipeka kitu kadogo nitakuunganisha. Lakini uhusiano wako na Mungu umekaa uko mbali. Na ndio maana makanisa tuko nao mengi, lakini uwepo wa Mungu hauko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema nitafute. Kila siku unapoamka mpendwa, kwa kasi unaamka saa 12 unajiandaa vizuri na unatoka. Lakini kwa kanisa lazima msukumane. Utaki kuamka Sunday mapema, unataka kuamka saa 2. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima ukwaruswe ndio utoke. Ni kama ile gari imesimika kwa barabara, lazima mekanika aite wanaume kuja tuisukume iwake. Kwa mambo ya Mungu wa Kristo wamekuwa hivyo. Kama gari zenye zilizopoa lazima zisukumwe ndio ziwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mtafute Bwana wakati yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Yoel, Mungu akamwambia pia, ambia hao wana wa Israeli wanitafute mimi, wararue mioyo yao wakilia. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitakuja, na nikikuja nitawarejeshea yale yote yaliyoharibiwa na nzige. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hautarejeshewa vitu zako zilizoisha, hautarejeshewa amani ukiwa mbali na Mungu. Mungu anataka kanisa limtafute. Bwana Yesu asifiwe. Vijana waache kiburi, wamtafute Bwana. Wamama wanyenyekee, wamtafute Bwana. Wazee watupu wamtafute Bwana. Mungu akuja arejeshe vitu vyetu zilizoharibiwa. Mungu akarejesha amani ya ndoa. Sasa kwako hauna amani, juu umeinuka uko hapa na unasema uko kwa Mungu. Kanisa unajaza kiti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu wamtafute. Haleluya. Si hajasema matajiri wanitafute. Hajasema masikini wanitafute. Unajua mimi tangu nibarikiwe sina haja ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamtafute Bwana wakati anapopatikana. Wakati nilipokuwa nasoma Biblia yangu, nilikuja kugundua kwa nini hata Wakristo tunapitia hali ngumu. Ndio nikuje kukuambia kwa nini unahitaji kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ya Deuteronomy 28. Deuteronomy 28 verse 46 and 47. Kumbukumbu la Torati. Kuna mambo yenye watu wamefanya yanafanya tupitie hali ngumu. Yaani yanafanya upitie mateso mpaka uone wewe ni umelaaniwa. Mpaka watu wameanza kusema unajua mama yule aliniongelea vibaya, mambo mikosi imeniandama. Wachawi wa kwetu waliniinukia, mambo yameniendea kombo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu anataka ufanye. Kumbukumbu la Torati 48, 28. Thomas ameenda wapi na yeye ananisomea? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo watu walifanya ikamfanya Mungu kukaa mbali na watu. Mungu akaachilia mateso na hali ngumu kwa watu.
wakiwa matajiri pamoja na masikini. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa hamkumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaletea Bwana kwa uji na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kugongwa kwa kongwa la chuma shingoni mwako. Yaani kama watu walikataa. Unajua watu wakati Mungu alipowabariki na vitu, Mungu akakuinua ukatoka hata ushago ukakuja hapa, na akakupa neema ukapata kazi penye ulipo, na hela ikaanza kuingia kidogo, madharau yako yakainuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakaa mbali na wewe. Haleluya. Yaani Mungu akakuwekea baraka ikakuja. Uliomba sana ubarikiwe na mzee, na Mungu kweli akakuletea mzee, kiburi yako ikainuka. Mungu akakaa mbali na wewe. Ukalia sana Mungu akupee watoto, na Mungu kweli kwa imani ya maombi yake akakupea watoto, lakini haukumtumikia Bwana kwa furaha kwa zile vitu alizokupa, ikiwemo hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wakibarikiwa hata fungu la 10 wanasahau, maana miradi yao inainuka inakuwa mi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako walipooleka ulikuwa mama kusema, na sasa shida ikaingia, ukamwacha Mungu akakaa mbali na wewe. Ndio hapa Mungu anasema kwa kuwa hamkumtumikia Bwana kwa furaha na kwa vile vitu alizowapa, sasa ameruhusu uwatumikie maadui zako kwa uji. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi Mungu ameruhusu tutumikie maadui kwa sababu hatumtumikii Mungu kwa furaha. Sasa unapoombewa hapa, pastor anakuombea, ndio maana anakupea bahasha. Na unajua mapasta ana masaa ya kukuelezea ni kwa nini. Mungu anamwambia anakupea bahasha. Sasa kwa sababu sasa umeinua imani, ukiweka kitu kwa bahasha ukikuja muujiza wako unafanyika. Maana umevunjika kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio Mungu anataka. Lakini sasa kwa kuwa watu wamependa kusukumwa, watu wamependa lazima wasukumwe ndio watoe. Yaani lazima pastor asimama aseme tule. Lakini kiongozi tu akisema tulete vile tulielewa inakuwa shida. Sasa Mungu hiyo Mungu hataki. Ndio maana anasema kwa sababu hamkumtumikia Bwana kwa furaha na kwa vitu alizowapa, ameruhusu mgongwe na maadui zenu. Mapigo unayopigwa ni wewe umejitakia, urudi kwa laini. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kukuhubiria injili utoke hapa tena ukirudi kesho urudi vile ulikuwa tena unapea pastor kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema hapo, na juu yako kwa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Njaa imeruhusiwa kuingia kwa watu wa Bwana. Wakristo wengi ndio wanaonekana masikini sana duniani kwa sababu hawamtumikii Mungu kwa furaha ya vitu ambavyo amewapa. Haleluya. Hata sadaka ya shukrani hujawahi toa, na unataka Mungu akusaidie uinuke. Yaani wewe ukuje, bora pastor amekuombea, bora umeenda tena muonane Sunday. Umeacha Mungu akakuwa mbali. Watu wengi tumeteseka kwa sababu Mungu wetu anayefaa kutukomboa ako mbali na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kiu naye atakufikwa kongwa, the yoke. Sasa mtu Wekewa yoke. Unajua wale watu wenye walilelewa kitambo wanajua ile kitu ndume zilikuwa zinawekewa hapa ambapo ndio zinalima ama kufuruta vitu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Mulei, yoke kwa Kikamba mnaita aje? Eh? Isioki. Wakisii wanasema lichoki. Na Waluhya wako na yao na wale wengine wako na yao. Sasa mama ndio umebarikiwa, lakini Mungu ameweka nini hapa? Eh? Umefungwa hapa, vitu zenye unafuruta nyuma ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni injili yangu iko tofauti mzee? Yaani unabarikiwa, unajua mama yule akiongea nimeona amekuja kwa injili yangu. Kwa sababu amesema msichana ako huko, lakini amepepeswa mizigo ya familia mzee mpaka yeye mwenyewe asaidiki. Na hivyo si yeye peke yake, watu wengi hapa ndani ukichunguza. Huko ndio huko hapa chairman, lakini choki yenye umewekewa hapa unafuruta mpaka sometimes unaanguka ndio uinuke. Bwana Yesu asifiwe. Umewekwa choki. Yaani umepepana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatukumfanyia Mungu. Na wengine ni kuwa pengine wazazi wetu hawakumfanyia Mungu kwa furaha kwa vitu alivyowapa. Sasa Mungu akichapa anachapa mpaka watoto. Sasa unaumia kwa sababu mzazi wako alifanya kitu na wewe hutaki kuvunjika urudi. Bwana Yesu asifiwe. Kenya ya saa hii unaona hata Ruto amewekwa choki. Tena saa siku hizi nilisikia akisema tunafaa kuwa third world class. Lakini na mizigo yenye tumebeba chairman kwa miaka 2. Unless wa Kenya tumtafute Bwana. Haleluya. Ukitoka hapa mtafute Bwana. Wacha kutafuta tu miujiza, mtafute Bwana. Kama huwezi kuja kwa watumishi wa kuongoza kumtafuta Bwana kwa vitu zenye Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa pastor akipenda hii sadaka tena unaenda pale nje mshenee. Ni pasha tu tunape. Haleluya. Umejirani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili, be close to the Lord. Be near. Haleluya. Kuwa karibu na Bwana. Ndio turudi sasa kwa hiyo Isaya 48. Inasema, come ye near unto me. Hear ye this. I have not spoken in secret from the beginning. Bwana Yesu asifiwe. Nikaribieni mimi, usikie haya. Bwana Yesu asifiwe. Usikie mausia ya Bwana, maana sijanena kwa siri kutoka hata mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ama Biblia yangu mama ndio inasoma tofauti. Yako inasema aje? Unajua yako itasema vizuri. Hebu soma. Verse 16. Inasema aje?
Nikaribieni, nisikieni, sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mwanzo ukifuata hata Abraham aliambiwa kwanza amtoe Isaka na akamtoa. Wakati amemtoa Isaka akaambiwa, now you are the father of the nations. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alimpea Bwana Isaka, maana ni mtoto Bwana amempa kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio kitu imekosa kwa kanisa.
Haleluya. Mungu anataka tukae karibu. Wakati unapokuja karibu na Bwana, hata sasa nikiwa karibu na Bwana, ni vile Pastor Mulia kuna Pastor Christine pale. Saa hii wakiongea pale wanaelewa. Kila mtu ukiangalia jirani yako uko karibu. Yaani sasa ukiongea sisi hatutasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka tukae karibu na yeye. Wakati umemtafuta Bwana, kaa karibu na Bwana. Si eti unafika hivi tena kesho ingine wewe ndio huyo umeenda vitu zako. Mungu anataka tukae karibu na Bwana. Haleluya. Kaa karibu na Bwana kwa unyenyekevu. Haleluya. Kaa karibu na Bwana. Nikaribieni, sikizeni haya. Mungu anataka ukaribie ndiye anene na wewe, umusikize. Bwana Yesu asifiwe. Ukimsikiza Bwana akisema hivi, saidia jirani, unasaidia kwa moyo na Mungu anafurahia. Akifurahia unabarikiwa. Haleluya. Karibia Bwana. Haleluya. Akisema fanya hivi, ukifanya anafurahia. Mara mingi ninakuwa inspired na hao watoto wangu, kwa sababu hata nikiwachapa watakuwa hapa na anasema daddy, daddy, ama ni kwangu peke yangu jamani. Na huyu mtoto akifanya hivyo sasa, hata akisema daddy nahitaji maji, si utampea maji? Na hivyo ndivyo Mungu anataka. Lakini sasa ulikuja mara moja kwa Mungu, kesho yake ukasikia kuna kakitu kanafanyika hapa tena, na wewe na miguu yako huko, wewe ndio unapiga watu mshenee kama upanga. Mungu anataka ukae karibu na yeye, umsikize anavyosema. Akisema Pastor Christine, enda kwa magoti uombee taifa, unaenda na anasikia vizuri. Anasema na wewe Jenisi fanya hivi, unaenda, anasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Mungu anataka. Ukitoka hapa, kaa karibu na Bwana. Unajua ni kitu gani Mungu anataka ufanye, lakini hautaki. Enda urudi hapo. Hakuna muujiza mwingine unahitaji isipokuwa urudi ukae karibu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hujawahi mtafuta Yesu, enda saa hii anza kumtafuta. Na ukisikia nguvu za Mungu zikiingia, ujue Mungu amekuja karibu na yeye. Soma neno usikie Mungu anataka ufanye nini. Kaa karibu na yeye. Na asikupe neema ukiimba hapa vizuri siku moja, ukweli wewe unajipiga kifua mtaa mzima. Haleluya. Jua vile unavyopaswa kukaa karibu na Mungu. Wewe personal. Mzee wako hawezi akakuja katikati yako na Mungu. Ndio atakuwa within, lakini wewe ndio unafaa ukuwe personal. Bibi yako hawezi akakuja katikati hapo. Wewe relationship yako na Mungu ni wewe personal. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la tatu, keep the word of God. Hallelujah. Keep the word of God. Ukisikia chenye Mungu amesema, keep that word. Bwana Yesu asifiwe. Keep the word of God. The word of God is the power of God. Romans 8 verse 1. Ukiteramuka. Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu. Na maandiko inasema Mungu anaheshimu neno lake kuliko hata jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Usipoheshimu neno, na hata sasa ukikuja hapa in the name of Jesus, hakuna penye utaenda. Hata ukuwe namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Keep the word of God. Hii ndio kifunguo ya baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio chanzo ya kuinuka kwako.
Nataka tusome hapo na nimalizie hapo. Turudi kwa kumbukumbu hiyo ya Torati. Hiyo 28 verses 1. Tusikie Mungu anasema kwa nini tuweke neno la Bwana. Na wewe ujiangalie uone ni wapi umepotea, urudi katika jina la Yesu. Unifanye